Think Tank for Birth Defects ni wazo ambalo tumekuja nalo sisi tukishirikiana na washirika wetu Kafika House kutoka Arusha. Hizi ni magonjwa ambayo watoto wanazaliwa nayo aidha ya viungo au jinsi ya mifumo ya mwili kutokuwa katika hali ambayo inastahili, ulemavu ambao unakuwa wa kuzaliwa nao, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza chombo cha wadau wote ambao wanahusika na haya mambo nchini kuweza kukaa pamoja, kujadiliana, kuweka mikakati, kushirikiana katika kufanya tafiti na kuishauri serikali kuweza kuboresha upatikanaji wa huduma nzuri za walemavu au watoto ambao wanazaliwa na ulemavu. Huu mpango wa kuwa na think tank kuna idea kubwa tatu. Moja ni kuweza kuhakikisha kwamba tunatafuta rasilimali za kutosha kuweza kusapoti mikakati mbalimbali ambayo tumejiwekea ili kufanikisha upatikanaji wa hizi huduma. La pili ni kuweza kuangalia ubora wa hizi huduma, lakini vile vile kuwa na mikakati ya kuweza kuzuia pale ambapo tunaweza tukazuia, lakini kwa wale ambao wanatokea kuzaliwa na huu ulemavu, basi tunakuwa na huduma stahiki za kuhakikisha kwamba tiba stahili inapatikana kwa watoto wanaozaliwa na ulemavu. Na nne ni tafiti na kuweza kufanya tathmini ya takwimu mbalimbali na tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika hapa nchini, lakini kushirikiana na wadau hata wa nje ya nchi ili kuweza kutengeneza kanzidata ya kutosha kuweza kutoa takwimu zitakazosaidia mipango mbalimbali ambayo serikali na wadau mbalimbali wanafanya kuweza kushughulika na hili tatizo hapa nchini.
Kafika House is really proud to be partnered with MDH in the secretariat of this first meeting for the think tank on children with birth defects in Tanzania. I know that this is going to change the way that we care for and look at children with birth defects in Tanzania into the future. I am so excited that this is the beginning of a journey that will change these children's lives.
Tuko hapa leo jijini Dar es Salaam tukiwa tumeonana pamoja na wadau wa maendeleo nchini kwetu ambao wameanzisha jukwaa la wataalamu wa afya ambao watakuwa wanahusika kushughulikia ukilema wa kuzaliwa. Limeanzishwa mahususi ili kuweza kushughulikia kuhusu watoto wanaozaliwa na ukilema. Kumekuwa kuna watoto ambao wanazaliwa na hali fulani ambazo wamezaliwa nazo, kuanzia ukilema wa maeneo mbalimbali ya mwili, lakini pia kuhusu akili pia, lakini pia na magonjwa mengine ambayo yanakuwa yako ndani, kwa mfano ugonjwa wa sickle cell, ugonjwa wa hemophilia na magonjwa mengine anuwai. Sasa jukwaa hili mahususi kazi yake itakuwa ni kwa ajili ya kuona ni kwa namna gani wanaweza wakasaidiana na serikali ili kuweza kuzuia watoto wasizaliwe wakiwa na ukilema, lakini pia kwa pale itakapotokea bahati mbaya watoto wakazaliwa na ukilema, basi waweze kubainiwa, kujulikana mapema ili waweze kupatiwa matibabu sahihi na kwa wakati sahihi ili waweze kupona na kuweza kuboresha maisha yao. Wito wangu kwa upande wa vituo vya binafsi na vituo vya serikali ni namna sasa ya kuweza kujua kwamba sasa hivi serikali pamoja na wadau wake wameongeza kipaumbele kuhusu kuweza kubaini watoto wenye vilema vya kuzaliwa navyo, kuweza kuwahudumia mapema ili waweze kuwa na maisha bora, na wale ambao watakuwa na hali ambazo zinaweza zikarekebishwa kabisa waweze kupata matibabu ili waweze kuendesha maisha yao wakiwa ni wazima kabisa.